Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni India yaongeza nafasi 200 za masomo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tumeongeza nafasi za ziada za iTech kwa Tanzania kutumika katika kipindi cha miaka 5 kwa maeneo mapya yanayoibuka. Lakini pia gazeti hili limeandika FAO yavutiwa na BBT ya msifu Samia, habari katika ukurasa wa 3. LATRA yajipanga usafiri wa waya mita za taksi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mahojiano maalum, Balozi Seif atoa msimamo katiba muungano, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa anadi uwekezaji Italia, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali tupo tayari kukabili athari za El Nino, habari katika ukurasa wa 3. Taboa TPDC watoa mbinu kuepuka ongezeko la nauli, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni malori 250 ya Tanzania yanaswa DRC, ni yale yanayobeba shaba, madereva wasaidizi wao wakwama kwa siku 44. Balozi Saidi Mshana aeleza linavyoshughulikiwa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili likiandika 500 idadi ya madereva na wasaidizi wao waliokwama nchini DRC. Operation Vumilivu kwenye magari ya Nokia ni kauli ya polisi kutokana na magari mengi yasiyoruhusiwa kuwa navyo kuvifunga, vyalalamikiwa kusababisha usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tangazo la tsunami lilivyozua taharuki, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika tiba ya methadone inavyorudishia vijana matumaini, habari katika ukurasa wa 16. Fitina za kisiasa zinavyokwamisha maendeleo Bukoba, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limebebwa na habari picha, mwanafunzi wa kike akimnong'oneza askari. Gazeti hili likiandika ni kuambie kitu, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Topista Maria akimsikiliza mwanafunzi wa shule msingi Haloli iliyopo mkoani humo baada ya kutoa elimu kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto shuleni hapo juzi. Undani wa taarifa hizi unapata ndani ya gazeti Mwananchi ukipata nakala yako. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo dawa tinga vijijini Mbezi Beach, ni eneo la wakazi waliohalalisha uhalifu, wasema linahitaji kufanyiwa kazi, yabongeza Majira kwa kuanika uozo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika sababu za uwekezaji mpya wa bandari za tajwa, habari katika ukurasa wa 4. Mbakaji hatari jela miaka 180. Gazeti hili likiandika mahakama ya wilaya ya Njombe imemhukumu mkazi wa mkoa wa Njombe Juma Msemwa mwenye umri wa miaka 27 kutumikia kifungo cha miaka 180 baada ya kutiwa hatiani na makosa 6 ya kulawiti na ubakaji. Mshtakiwa huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 30 kwa kila kosa na kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kwa kila mwathirika wa makosa aliyofanya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia ataka Tabora kuchangamkia fursa, habari katika ukurasa wa 7. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Majaliwa anadi vivutio vya uwekezaji Italia, habari katika ukurasa wa 4. NHIF msigushe nyaraka tutawafungia, habari katika ukurasa wa 4. Putin mizozo inaimarisha uhusiano wa Urusi na China, habari katika ukurasa wa 19. Siku ya arthritis ya bisi duniani mwaka 2023, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kampuni kupunguza wafanyakazi 500 SGR, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika makali ya petroli, wenye magari wakimbilia gesi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Papa adewa maskofu Njombe Bukoba, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika malori 250 ya Tanzania yazuiwa DRC, madai ya kodi, habari katika ukurasa wa pili. Waziri mkuu anadi vivutio vya uwekezaji Italia, habari katika ukurasa wa 3. Israel yabariki misaada Gaza kwa masharti, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Neymar nje ya uwanja miezi 8, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi Dabo watambiana, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Neema zaidi kwa wakulima nchini ni mkakati wa Rais Dr. Samia kuboresha sekta ya kilimo, bilioni 900 za tengwa kugharamia miradi ya umwagiliaji, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango atoa maagizo ya utunzaji mazingira, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatoa onyo madaktari wanaohamisha wagonjwa kinyemela, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Askari polisi wakopeshwa bilioni 400, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Njia hatarishi inayotumiwa kuotesha matiti, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia akabidhi ekari 300 kwa wananchi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wananchi Ngorongoro waendelea kuhama kwa hiari. LATRA yatia mguu kukuza sekta ya utalii nchini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Ijumaa ya leo. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sababu za vitendo vya kiharifu za tajwa, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi awasili Arusha kuanza ziara ya kikazi, habari katika ukurasa wa pili. Yaelezeni mazuri yaliyofanywa na serikali dimo, habari katika ukurasa wa 8. Zanzibar yafanya vizuri utawala bora, habari katika ukurasa wa 8. Japan Saudi Arabia kutuliza hali ya Gaza, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia afunika Singida Tabora, azindua miradi aliyotoa mabilioni ya fedha, angazia ulinzi, elimu, miundombinu, kilimo, atoa mitaji kwa wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo ni LATRA yaingiza bilioni 89 ndani ya miaka mitatu, yajivunia uongozi wa Rais Samia kwa mafanikio, habari katika ukurasa wa 3. FAO yatangaza nia kuunga mkono BBT, habari katika ukurasa wa 8. Tanzania yaunga mkono China ujenzi miundombinu wezeshi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika unyama mwingi, Wenger Infantino ndani, rekodi zaibeba Simba, ni full house uwanja wa Benjamin Mkapa. Toleo maalum linapatikana kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa 3, ukurasa wa 8 pamoja na ukurasa wa 12. Leo hii saa 12 kamili jioni ni Simba vs Al Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa, ni robo fainali ya African Football League. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti utasoma kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba Al Ahly historia leo, Yanga Azam sasa kuchezwa Oktoba 23. Wolper aizungumzia Bongo Movie, habari katika ukurasa wa 21. Kagera yaiua Mtibwa Sugar Manungu, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo katika ukurasa wake wa nyuma. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni African Football League, Simba yabania kuiheshimisha nchi leo. Robertinho aita mashabiki uwanjani, asema ahadi ya Rais Samia imeongezea mzuka wachezaji Afrika yote, jicho kwa Mkapa, habari katika ukurasa wa 23. Gamondi Dabo watambiana, habari katika ukurasa wa 22. Jina la Messi la vuja Ballon d'Or, Habari katika ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo na burudani. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika Simba Al Ahly bonge la mechi leo AFL kwa Mkapa kumenoga, makocha wote waitaka mechi. TP Mazembe wavuruga mechi ya Yanga Azam FC. Habari hizi zote zipo katika kurasa za ndani za gazeti Majira, michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika njoo ujionee, muda ni saa 12 jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba vs Al Ahly, robo finali African Football League. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 21. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Spoti Tanzania Leo ni Yanga sasa kuzivaa Azam Singida Fountain Gate kwa Mkapa, Hazard afunga toa assist mchangani, Jamhuri FC JKU uwanjani leo ligi Zanzibar. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, Ijumaa ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.